Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashatillahi taala tunaendelea na somo letu la elimu ya upokezi wa hadithi. Na bimashatillahi taala katika somo lilotangulia tulielezea anwa'u ulumi alhadithi, aina za elimu za hadithi, tukaelezea vigawanyiko vyake na tukafafanua. Leo bimashatillahi taala tunaendelea katika kuzichambua ambazo kama tulivyosema katika aina kwamba ni zigawanyika katika sehemu, kuna hadithi sahihi, kuna hasan na dhaif. Na leo tumeanza somo letu hapo kuelezea hadisu as-sahih. Anasema as-sahihu sahihi, as-sahihu lughata, sahihi kilugha, dhiddul maridhi, ni kinyume cha mgonjwa. Wastilaha, na kisheria, huwa alhadithu alladhi ishtamala ala a'la sifati alqabuli wa hiya khamsatu, ni hadithi iliyokusanya sifa za juu kabisa zile za kukubalika, nazo ziko tano. Hizo sifa ziko tano. Al-awwal, ya kwanza, sifa ya kwanza anasema ittisalu sanadi, kushikana, kuungana sanadi. Wa maana hadha ittisalu, na maana hii kuungana, ayakuna, iwe kullu rawi, kila mpokezi, min ruwati, katika wapokezi, kad sami'a amman fawqahu, amesikia kutoka kwa yule aliye juu yake, hakikatan, kwa uhakika. Wa man fawqahu sami'a man alladhi fawqahu, na yule aliye juu yake kamsikia naye aliye juu yake. Wa hakadha ila akhiri sanadin, basi hili linakwenda mpaka mwishoni wa hiyo sanadi. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, qaulu Bukhari, kauli ya Imam Bukhari mathalan aliposema hadathana Abdullah ibn Yusuf akhbarna Malik an Abi Ziyadi al-A'raj an Abi Huraira annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'amul ithnaini kafi thalathata. Anasema ametuhadisia au ametuhadisia Abdullah bin Yusuf, akhbarana, ametupa habari Maliki, an Abi Ziyadi, kutoka Abi Ziyadi, an Araj, kutoka kwa Araj, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, annahu, hakika yeye, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, taamul ithnain, chakula cha wawili, kafi thalathat, kinatosheleza kwa watatu. Rawahu al-Bukhari, hadisi kaipokea Imam Bukhari fi kitabi at-ta'am, katika kitabu Ta'am. Fahadha sanadu muttasila, hii ni sanadi imeshikana au imeungana. Maana dhalika, maana ya hiyo, anna al-Bukhari, hakika Imam Bukhari, kad sami'a, amesikia, min Abdillahi hadha alhadith, kutoka kwa Abdallah hadithi hii. Wa anna Abdillahi sami'a min Malik, na Abdallah kapokea kutoka kwa Imam Maliki hadha alhadith, hadithi hii. Wa anna Malikan, na Maliki sami'ahu min Abi Ziyadi, amesikia kutoka kwa Abu Ziyadi. Wa huwa sami'ahu min al-A'raj, naye amesikia kutoka kwa A'raj. Wa huwa sami'ahu min Abi Huraira, naye amesikia kutoka kwa Abu Huraira. Wa huwa sami'ahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, naye Abu Huraira amesikia kutoka kwa Mtume, amani iwe juu yake. Wa hadha yaqtadi wujudi rawi fi zamani alladhi qablahu wa wujudi alladhi qablahu fi zamani Man fawqahu hatta yumkin ay yatahaqqaqa sama'ahu minhu watisalahu bihi. Kwa hiyo anasema hili kwa hiyo anasema hadha hili yaktadha panahukumiwa ujudi rawi, kuwepo kwa rawi mpokezi, manake fi zamani lazi, katika muda ambao, katika nyakati zile ambao qablahu wujudi ladhi qablahu, kuwepo kwa yule ambaye alikuwepo kabla yake, fi zamani man fawqahu, katika zama zile aliye juu yake, hata yumkin, mpaka ikawezekana pawezekane ayatahaqqaqa samaahu, kuwa kwa uhakika amesikia, minhu, kutoka kwake, watisalahu bihi, kuwa ameshikana naye. Athani adalatu rawi, kanuni ya pili, bimaana ya kwanza tumeichambuliwa hapo, ambayo ni ittisalu sanadi, kuungana kwa sanadi. Kwa hiyo kanuni ya pili ya sahihi adalatu rawi, uadilifu wa yule mpokezi. Ai manake ayakuna awe kullu rawi min arruwati, kila mpokezi miongoni mwa wapokezi wa alhadithi wa hadithi, fi dhalika sanadi, katika hiyo sanadi, adala, uadilifu. Waladlu, na uadilifu, huwa almuslimu alaqilu salima min alfisqi, ni muislamu mwenye akili aliyesalimika na ufasik. Wasaghairu alawsafu alkhasisata, na vile visifa vidogo vidogo vya nini, vya uzalilifu, yani mtu huyo awe amesalimika. Fal kafiru walfasiqu walmajnunu walmajhul kullu haulahi laisu adula. Kafiri, fasiki, mwendawazimu na jahil, wote hawa si katika waadilifu. Bikhilafi almar'ati fahiya maqbulata riwayata idha kanat muta aqilatan salimata min alfisqi wal awsafi alkhasisata. Ama kwa anasema bikhilafi, kwa tofautiana, anasema hakika, ama kwa kutofauti, tunasema tofauti kwamba mwanamke naye anasema anakubalika upokezi wake ikiwa ni Muislamu mwenye akili aliyesalimika na ufasiki na sifa zile za uzalili ndogo ndogo zile. Bimaana kwa mwanamke naye anakubalika upokezi wake, isipokuwa sifa iwepo hivyo hivyo kama kwa mwanaume. Wakadhalika, na vivyo hivyo, alabdu, mtumwa, takbalu riwayatahu, inakubalika riwaya yake, idha kana muslima, ikiwa akiwa ni Muislam, aqilan, mwenye akili, saliman min alfisq, na amesalimika na ufasik, wa awsaf alkhasisata, na sifa zile ndogo ndogo za udhalilifu. Anasema wayumkinu anna naqula, na inawezekana, anawezekana na inawezekana an naqula, tunasema inna adalata rawi, hakika uadilifu wa mpokezi, maana yake ni idhafat sulukihi, kuwa msafi wa zile njia zake, manake Wa taharatu sira, na kuwa msafi katika ile mienendo yake. Wa huwa yatanawalu aljanib al-akhlaqi fi rawi,